Ni wasalimu wote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu amenipa kuja kushiriki pamoja nanyi ujumbe huu kutoka kwa Bwana Yesu ambao ni muhimu kwa kanisa lake, kwa kuwa tuko katika kipindi ambacho tunajiandaa na ufalme wa Mungu. Kwa hiyo siku ya leo ujumbe huu utakuwa unasisitizia sana sana na kuonya wanawake wote wa Kristo kuhusu mapambo ya kidunia. Kama nilivyoongea kwa mwanzo, video ya kwanza ambayo niliongelea ushuhuda wa Osinachi Nwachukwu, niligusia sana, na leo ninakwenda kutoa ushuhuda huu au maono haya ambayo Bwana alinipa kuhusiana na mtumishi wa Mungu au muimba injili ambaye alifariki miezi kadhaa. Nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa tatu. Huyu ni mwimba injili wa Marekani ambaye jina lake anaitwa LASHUN Pace. Kwa wale wanaomjua, kwa wale ambao wanafuatilia labda wasanii au habari, basi watakuwa walikutana na habari hizi za kifo chake. Kwa hiyo leo nitaongea pamoja nami kuhusu maono au mafunuo ambayo Bwana alinipa kwa ajili ya maisha yake na mpaka wakati amekufa. Sasa kabla sijaingia katika ufunuo ambao Bwana alinipa, nataka nianze kidogo nyuma zaidi katika historia ya huyu mwanamuziki kwa ufupi. Kama unataka kumjua, kwa wale ambao hawamjui, basi nenda uka Google jina lake au YouTube, utakuwa umepata. Anaitwa LASHUN Pace. Huyu ni mwimba injili kule Marekani ambaye amekwisha fariki, alikwisha fariki. Kwa hiyo sasa nilikuwa namfuatilia kwa sababu mimi ni mtu ambaye huwa nafuatilia sana kwa neema ya Bwana, pia najua Kiingereza, kwa hiyo huwa nafuatilia habari nyingi za nje na baadhi ya waimba injili wa nje. Kwa hiyo nilikuwa nikimjua huyu mama. Sasa ikafika kipindi fulani nikawa nimekutana na ushuhuda wake. Unaona, katika ushuhuda ambao alikuwa anatoa ushuhuda wake, anaongea kuwa kipindi ambacho ameanza safari yake ya kumwimbia Mungu, kumtumikia Mungu, alikuwa ni mwanamke Mkristo, lakini alikuwa bado anafanya vitu ambavyo ni vya kidunia, mambo ya kidunia. Naongelea kuwa namna ambavyo anavaa, muonekano wake. Kama kwa wanawake tunajua wanawake wengi wanapenda kujipamba siku hizi, kwa hiyo hata waimba injili wa siku hizi bado wanatumia haya mapambo ya kidunia, haya mawigi feki, nywele bandia, kubadilisha asili ya nywele labda kwa kupaka dawa zilainike au kuweka curls, kuweka mawimbi katika nywele, kupaka bleach na kuweka kucha feki, kupaka rangi na mapambo ya aina hayo, hereni, bangili, nilishaongelea pia. Sasa kuna siku alikuwa anaelezea kwenye hii video, bahati nzuri nilikutana na hii video, akawa anaelezea kuna siku nilikuwa katika kuomba na nikaona nimuulize Roho Mtakatifu. Kwa hiyo akasema, akawa anaomba sasa, akamuuliza Roho Mtakatifu, je, hivi kutembea kwangu na Bwana kuko sawa? Je, ninamtumikia Mungu ipasavyo inavyotakiwa? Nataka nijue kwamba njia ambayo ninaiendea ni njia sahihi ili nisije nikamkosea Bwana. Kwa hiyo hayo ndio alikuwa maombi yake. Kwa hiyo baada ya kufanya hayo maombi, Mungu alimpa majibu, lakini alimpa majibu kwa namna ya kumkutanisha na ujumbe ambao Mungu alitaka aurekebishe. Sasa pia kwa wale wafuatiliaji watakuwa wanajua channel ya inaitwa Peniel Ngonde, lakini sasa hizi inaitwa Peniel Eternal. Kwa hiyo katika channel hii kuna jumbe nyingi sana na kuna maono mengi na maonyo sana ambayo mojawapo ni kwa wanawake na mapambo ya kidunia. Kwa hiyo sasa siku hiyo akawa anaelezea kuwa alikuwa na scroll YouTube na wakati akiwa anapitia akakutana, unaona, yeye alikuwa anamuita huyo Peniel Ngonde Evangelist, unaona. Kwa hiyo alivyokuwa anapitia, Roho Mtakatifu akamwambia, kwa sababu alikuwa ameshaenda juu hivi, unajua YouTube unavyokuwa unatafuta video, kwa hiyo una scroll. Kwa hiyo akaambiwa rudi, rudi huku chini, rudi. Kwa akawa ame scroll, akaambiwa haya, sasa isikilize hii video, iplay hii video isikilize. Sasa wakati anaisikiliza ndo akaanza kushangaa, naona kuna maono ambayo yalikuwa yanaongelea kwa mapambo, vipodozi vya wanawake vyote vinatoka kuzimu na katika falme za majini ambazo wanatengeneza ili kuleta unajisi na kuangusha kanisa la Mungu. Naona. Kwa hiyo akawa amesikiliza video mbalimbali. Kwa wale ambao wanaijua channel ya Peniel Ngonde au Peniel Eternal watakuwa wanajua. Kwa hiyo akawa alivyosikiliza akawa ameshangaa kwa sababu yeye amekuwa muimba injili kwa muda mrefu tangia ujana wake, na hapo alikuwa ana kama miaka 60 au 59, miaka 60 kama sikosei. Kwa hiyo akawa anafikiria, anasema, mbona nimekuwa nikikutumikia Mungu muda wote na hujawahi kunionya kuhusu hivi vitu, na sijawahi kusikia popote kwamba hivi vitu vinaweza vikanipeleka kuzimu. Unaona? Ndipo akasema yeye mwenyewe, akawa anaongea kwenye video yake kuwa Roho Mtakatifu akamwambia, hukuwahi kuniuliza chochote, hukuwahi kuomba wala kuuliza. Unaona? Kwa baada ya kujua vile vitu, unaona, kwa akaanza kujitenga navyo, akaanza kuacha, kwa sababu sasa akawa amepokea ujumbe mzito, na hapo akajua kabisa hii swala ni serious, natakiwa nifanye kile ambacho Bwana ananiambia kukifanya. Kwa hiyo akawa ameacha kujipamba, kujipaka makeup, lipstick, haya mapambo ya usoni. Na pia nakumbuka video zake nyingi ukiangalia kwenye ile channel yake za nyuma, alikuwa anavaa sana mawigi feki, nywele feki, yani ilikuwa ni sana kila video ambayo utaikuta kwenye YouTube kipindi cha nyuma ilikuwa ni lazima awe na nywele feki na mapambo na hereni. Kwa hiyo akawa ameviacha hivyo vyote, akawa amebadilisha namna anavyovaa, namna ambavyo anaonekana, unaona. Na nasema hivi kwa sababu baada ya hapo utaona kabisa ukienda kuangalia kwenye channel yake ambayo iko bado YouTube LASHUN PACE, utaona mabadiliko. Hapaki tena, hakuwa anapaka tena hivyo vitu mpaka vipodozi, hakuwa anaweka nywele bandia tena, hata mavazi yake, namna ambavyo alikuwa anaonekana ikabadilika. Kwa hiyo baada ya hapo ndo akawa anatoa ushuhuda wake. Kwa hiyo alivyokuwa anatoa ushuhuda wake pia akaelezea kuwa alikuwa pia anapenda sana TV, alikuwa anapenda sana movie, hizi tamthilia ambazo zinaonyeshwa katika ma TV, ambazo pia zina uvuvio wa kipepo, kwa sababu shetani anakuwa anazileta kupitia watu wake, maajenti wake au mawakala, ili kwamba watu wa Mungu wapoteze muda wao katika vitu visivyofaa. Lakini kumbe wakati ambao tumepewa sisi kwa duniani, tunatakiwa tujiandae kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Tuutumie muda katika kuomba na kufunga. Neno la Mungu anasema kesheni mkiomba na kufunga. Kwa inamaanisha muda wetu usichukuliwe na vitu ambavyo havina maana, lakini shetani analeta burudani, entertainment kama hizi movie. Unaona mtu anafuatilia season, unaona. Lakini hivi vyote vimeingizwa na shetani ili kuleta laana, kuwachafua watu wa Mungu kiroho na kimwili, kwa sababu vitu wanavyoviangalia, unaona, ni utakuta katika hizi movie kuna wanahalalisha, yani wanaweka vitu ambavyo Mungu amevikataza na havipendi, lakini ndio vinafanywa kawaida katika hizi movie. Utakuta kuna uzinzi, uasherati, ulevi na kila aina ya dhambi, uongo, wizi, ujambazi. Unaona movies za kupigana, utakuwa kama umefuatilia utakuwa unaona. Kwa hivi vitu vyote vinahalalishwa kwenye hizi movie. Kwa mtu anapokuwa anaangalia, anakuwa anaanza kubadilishwa kwenye kile kwamba hivi ni vitu vya kawaida. Lakini kama Mungu amesema uzinzi ni dhambi, kwa hiyo inamaanisha unapoenda kutazama movie ambayo kunakuwa na uzinzi au kuna dhambi, inamaanisha na wewe mwenyewe umejichafua, umenajisika na hiyo dhambi umeibeba kwa sababu umekitazama hicho kitu. Kwa hiyo akawa anasema pia nikawa nimeacha, kwa sababu kwenye hiyo chaneli pia wakaliongelea hilo na kupitia maono na mafunuo ambayo Bwana amewapa watumishi wake mbalimbali, akawa ameacha.
Kwa hiyo nilikuwa nimekutana na hiyo video na nikawa nimesikiliza. Kiukweli nilikuwa nimefurahi sana kwa sababu pia ni vitu ambavyo Mungu alikuwa amenifunulia na ni vitu serious ambavyo vitawakosesha watu wengi, na kwa mapambo wanawake wengi wa Kikristo walokole waliookoka ambao wamejaa na Roho Mtakatifu na wananena kwa lugha na wanatumika na wanafanya miujiza na nini, Mungu anawatumia, lakini vitu hivi bado vitawafanya waende kuzimu. Naona. Kwa hiyo akawa amebadilika na akawa anatoa ushuhuda wake. Sasa akafanya video chache chache, lakini siku ambayo haikuwa na jina nikaja kukutana na hiyo video, unaona kuwa amefariki. Unaona, nikawa ni kama sijaamini, nikawa nimeenda kuangalia, lakini kweli nikawa nakutana na hizo jumbe, nikasema, lakini nikawa nimekumbuka huo ushuhuda wake. Kwa hiyo nikawa nina amani kidogo, japo sikuwaza kuhusu kaenda wapi, aidha mbinguni au kuzimu, lakini nilikuwa na amani kwa sababu ya mapambo aliyokuwa ameyaacha na alikuwa amebadilika kabisa, mavazi na namna alivyo. Kwa hiyo siku chache nakumbuka nilikuwa naomba usiku sana, kwa sababu mimi ni mtu ambaye Bwana alinipa mzigo wa kuomba. Kwa hiyo huwa napenda kuomba mara nyingi muda mrefu na usiku wa manane. Kwa hiyo nakumbuka nilikuwa naomba, lakini nikawa napewa maono waziwazi, ambapo katika haya maono nikawa namuona, naona mbingu, lakini sasa naona picha ya yule mwimba injili ambaye ni LaShun Pace wa Marekani. Yeye ni huyu ni hawa Marekani weusi. Kwa hiyo nikawa namuona ameingia mbinguni.
He keeps on doing great things for me. Yeah. He keeps on, yeah, doing great things for me. Let's go to God and smile. Oh, God has, come on, y'all. Let me see you rocking out there. Hey, God, yeah. He did, he did it. Mighty, mighty good. Good, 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 good. Break it down, break it down.
Unaona? Na nikawa nasikia sauti ya Bwana Yesu inazidi kuongea kwa nguvu kwa nguvu, inarudia yale maneno kwamba LaShun Pace yuko mbinguni. LaShun Pace alikuwa anasema LaShun Pace is in heaven. Unaona, kwa LaShun Pace yuko mbinguni, LaShun Pace ameingia mbinguni. Kwa hiyo nikawa nafurahi, lakini pia nikawa nashangaa na mshangao kwa sababu sikukitegemea kuwa ni kitu ambacho Bwana angeniambia. Yani ni mafunuo ambayo ni ajabu. Lakini naomba nitoe mstari katika Biblia kutoka katika kitabu cha Daniel sura ya 2 mstari wa 28. Nayo inasema, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri. Unaona? Hapa nimesoma tu kwa ufupi. Kwa neno la Mungu lenyewe linasema kuwa kumbe yupo mbinguni Mungu ambaye anafunua siri. Unaona? Kwa hiyo hata haya maono, mafunuo ambayo yanatoa Mungu ni kwa sababu Mungu yeye huwa anafunua siri. Ukipitia Biblia, ukisoma Biblia, utagundua asilimia kubwa ya Biblia ni kutokana na mafunuo na maono ambayo Mungu alikuwa anawapa watumishi wake mbalimbali na manabii wake mbalimbali. Hata zile sheria za Musa zilitokana na mafunuo. Kwa hiyo inamaanisha mafunuo endapo yatapimwa na neno la Mungu na yatapimwa na Roho Mtakatifu, kwamba uwe na roho ya utambuzi na kuchuja kwamba je, hichi kitu ni kutoka kwa Mungu. Unaona? Kwa hiyo mafunuo ni kitu ambacho Mungu anaendelea kutoa. Hata kitabu cha mwisho cha Biblia, Ufunuo wa Yohana, ni mafunuo matupu, lakini ndio ikawa Biblia, neno la Mungu tunaloitumia leo. Kwa hiyo nikawa nimefurahi sana. Hapo hapo nikawa sasa namuona malaika wa Bwana yuko katika lango la mbinguni. Lakini huyu malaika nilipomtazama nikamuona, yani siwezi kumuelezea kwa maneno, lakini naweza nikasema ni malaika ambaye alikuwa anang'aa sana na alikuwa ni mzuri, unaona, kwa sababu mavazi yake yalikuwa meupe, lakini nikaona kwa kumzunguka, yani kuna namna ambavyo mwili wake au ule mwanga unaotoka kwenye mwili wake na mavazi yake ulikuwa unatengeneza upinde wa mvua, Yani kulikuwa kuna rangi zinatokea nyingi kama upinde wa mvua, yani kama upinde wa mvua ulivyokuwa umejipanga vile na mvuto wake. Kwa hiyo nikawa naziona zile rangi zinatoka, yani inakuwa kama projector fulani, lakini inatoa zile rangi za upinde wa mvua. Kwa hiyo nikawa namshangaa sana huyu malaika. Kwa hiyo malaika kwa sababu alikuwa anajua nilikuwa naliwazia hilo swala, kwa akaniambia usiogope. Nikawa nasikia sauti yake ananiambia usiogope, mtu wa Mungu. Huyu mtumishi wa Mungu, akimaanisha LASHUN PACE huyo ameingia mbinguni, unaona, akawa amerudia mara kadha. Kwa hiyo nikawa nimefurahi sana kwa ajili ya ujumbe huu ambao Bwana amenipa. Kwa hiyo katika kutafakari uzuri na umaridadi wa yule malaika niliyemuona, nikawa nasikia sasa sauti ya Bwana, unaona. Kwa Bwana akaniambia, kwa sababu nimekupa ufunuo huu kupitia malaika wangu, unaona, unatakiwa uende ukawaambie watoto wa Mungu, unatakiwa uende ukawaambie wanawake wa Kristo wote na Wakristo wote na wanawake pia, ukawaambie ujumbe huu kwamba LASHUN PACE ameingia mbinguni. Na sababu ambayo imemfanya afike mbinguni ni kwa sababu alijitenga na mambo ya kidunia, alijitenga na mapambo na hivi vipodozi, vyombo vya uzuri. Ukisoma kwenye Biblia sehemu kuna vimetaja vyombo vya uzuri kama bangili, cheni, hereni na vitu kama hivyo. Kwa Bwana Yesu akaniambia kuwa niseme alichokuwa ananiambia. Kwa hiyo akawa ananiambia kuwa hakuna kitu bandia ambacho kitaingia katika ufalme wangu. Na alikuwa anamaanisha kuwa wanawake ambao wanatumia kucha feki, wanaobandika kucha, wanaopaka rangi midomo na nyuso zao, wanaoweka nywele bandia, unaona, na wale wanaofanya surgery kuweka maumbo ambayo maumbo sijui namba 8, unaona. Kwa hiyo ndo akananiambia hivi kuwa kawaambie mabinti zangu wakitaka kuingia katika lango la mbinguni lazima wajitenge na dunia na wabadilishe namna ambavyo wanavaa, wanaonekana, kwa sababu mwanamke ambaye anavaa suruali ya kila namna, iwe ni inabana au haibani, na mwanamke anayejipamba hatuweza kuingia katika lango la mbinguni. Na akasema viwango vyake, viwango vyangu vya kiroho, viwango vyangu vya utakatifu. Naona akasema viwango vyangu vya utakatifu haviwezi kubadilika, ni vile vile. Na ukisoma neno la Mungu linasema Mungu habadiliki. Naona atasema dunia itapita na kila kitu kitapita, lakini neno lake halibadiliki na yeye mwenyewe habadiliki. Ni Mungu yule yule wa zamani. Kwa hiyo anataka utakatifu wa namna ile ile. Haijalishi kwamba dunia imebadilika, utandawazi umebadilika, fasheni zimebadilika, lakini watu wa Mungu hawataki kubadilika. Inabidi wavae kwa kujistiri, wavae hata namna ambavyo wanavaa na wanaonekana ionyeshe kwamba wao ni Wakristo. Lakini ukiangalia siku za leo, mwanamke wa kidunia, msanii labda au watu maarufu, ukimwangalia naye ana nywele feki, na ukimwangalia mwimba injili wa leo hata hapa Tanzania naye ana nywele bandia na mawigi, amejipaka vitu. Kwa hiyo unakuwa unaona tofauti yao ni kwamba ule ujumbe ambao wanaohubiri, ujumbe ambao wanauongelea. Kwa hiyo baada ya Bwana kuniambia hivi, nikawa nimeufurahia ujumbe, nikawa katika kuuandaa, naona nikauandika, nikawa katika uandaa. Nakumbuka nilikuwa nimeuandika, nikauandika Facebook. Kwa hiyo sasa baada ya hapo Bwana akanipa maono mengine ambayo akaniambia, nikasikia kabisa, anasema tazama. Na nilivyokuwa natazama nikaona jeneza, na nilivyoliona ili jeneza nikagundua kabisa hili ni jeneza la huyu mwanamke, huyu mwimba injili ambaye amefariki, LASHUN PACE. Kwa hiyo nilivyoliona nikajua kabisa humu mwili wake upo, mwili wake. Kwa Bwana Yesu akaniambia kuwa hilo jeneza unaloliona halina thamani tena, kwa sababu huo mwili ambao upo ndani hauna thamani tena, kwa sababu mtu mwenyewe halisi ambaye yuko ndani ameshaondoka. Na Bwana akaniambia yupo mbinguni, nimempokea mbinguni kwa sababu alijitenga na dunia. Unaona? Kwa hiyo huo mwili hauna thamani tena, ni mavumbi tu matupu. Unaona? Akasema pia, yani hata ukienda ukitupwa barabarani au jalalani au wapi, mkautupa mkauacha pale pale kwa dharau nini, lakini hauna thamani tena, kwa sababu ule uhai, ile roho yake imesha kwenda mbinguni, iko mahali pa mapumziko, paradiso. Kwa hiyo hakuna thamani ya mwili. Kwa hiyo hivi tunavyofanya tunawazika watu na majeneza nini, ni heshima tu, Lakini yule mtu mwenyewe halisi ambaye ni thamani, yule mtu ambaye anafanya ndo yuko ndani, ambaye ndo kwa sababu ya kuwa ndani basi mwanadamu anakuwa hai. Kwa hiyo nikaanza kuelewa namna ambavyo sisi tumekuwa tukijali miili yetu. Unaona, mtu anahangaika anaupamba mwili wake, kama kwa wanawake hivi, anahangaika anatafuta hela, anajichubua, anameza madawa ya kujifanya kuwa mweupe, anabandika kila aina ya nywele, anashonia kila aina ya nywele, mawigi ya kila fashion, mawigi ya bei ghali, ili tu awe mzuri. Naona anavaa kila aina ya vikuku, hereni, anajipamba kucha feki za kila namna, naona kucha bandia, anajipaka rangi. Nini? Kujibadilisha na kumkosoa Mungu, kumwambia Bwana, hizi kucha zangu jue sio nzuri ulizonipa, kwa hiyo ninaweka hizi kucha ambazo mimi naziona ni nzuri. Kwa hiyo huku kote ni kumkosoa Mungu, kukosoa uumbaji wake kwamba haujaridhika. Unaona, haujaridhika kile ambacho Mungu amekupa. Kwa hiyo wanawake wamekuwa wakihangaikia sana mwili, lakini hawajui kuwa huu mwili ipo siku utakuwa hauna thamani. Unaweza ukakuta kesho umehangaika kujichubua kote, umehangaika kujishonia nywele bandia, kuvaa mawigi, unanunua mawigi ya kila namna, kucha feki kila ziki, unakaa wiki mbili unabandika mpya, lakini kesho unakufa. Inakuwa haina thamani kwa sababu mwili wako huwa utakufa. Unatakiwa ujali nafsi yako na roho yako na wapi vitakwenda. Na ukitaka kuingia mbinguni lazima uwe na utakatifu wa ndani na nje, na kuwe kuna utofauti kati yako na mtu wa kidunia. Kwa hiyo nikawa nimeelewa ambacho Bwana alikuwa amenipa. Kwa hiyo Bwana akaniambia ni ushare huu ufunuo, haya maono ambayo alikuwa amenipa kwa watu wake, ili yawe kama maonyo, kama onyo kwa wanawake wote wa Kristo ambao wanamtumikia Mungu. Haijalishi namna gani Mungu anakutumia, haijalishi namna gani una upako na uwezo wa Mungu, pengine unanena kwa lugha sana, ni muombaji sana na umejitoa kwa Mungu na unasema mimi nimejitoa kwa Mungu hata kama anafanya vitu hivyo, lakini Mungu ananitumia. Lakini Mungu kukutumia haimaanishi kwamba amehalalisha kuwa kila unachokifanya katika maisha yako kiko sahihi. Ukisoma neno la Mungu, nadhani huu mstari ni maarufu kwa Wakristo wengi ambao unasema Yesu alisema siku hiyo watakuja wengi kwangu ambao watadai, Bwana Bwana, tuliponya kwa jina lako, tulifufua wafu, tulitenda miujiza na mambo mengi tulifanya kwa jina lako. Lakini Bwana Yesu atawakataa. Unaona? Atawakataa, atasema ondokeni kwangu nyinyi siwajui, watenda udhalimu. Kwa hiyo inamaanisha kuna watu watafika mpaka kwenye lango la mbingu. Unaona? Watafika kama kwenye lango la mbingu kama Osinachi alivyofika kwenye lango la mbingu. Na pengine alisema, Bwana nimekuimbia. Bwana, watu walimpokea Roho Mtakatifu, watu waliponywa, walibarikiwa na huduma yangu. Vipi tena unikatae? Lakini kwa sababu ya mapambo ya kidunia, kwa sababu ya hivi vyombo vya uzuri ambavyo wanawake wanajipambia, wanashindwa kuingia mbinguni. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu aliweza kumuonya huyu mwimba injili wa Marekani na akaweza kujitenga na mambo ya kidunia na akabadilisha namna ambavyo alikuwa anavaa na kujipamba kwake. Kwa hiyo kumbe Mungu alikuwa anamuandaa kwa sababu muda mfupi alikuwa anakaribia kufa. Kwa hiyo alivyokufa alikuwa ameshatimiza kile ambacho Bwana alimwambia. Kwa hiyo akawa amefika mbinguni. Kwa hiyo naomba ujumbe huu uende kwa wote, wanawake wote wa Kikristo, haijalishi unasali dhehebu gani, lakini ujumbe huu ni kwako, kwa kuwa ni ujumbe ambao Bwana amenipa na amenituma ni waambie wanawake wote wa dunia, haswa haswa waimba injili wa Tanzania ambao wanamtumikia Mungu lakini bado wanajichubua wengine, wanabandika kucha hizi, wanapaka rangi, wanajipamba usoni kwa makeup, vipodozi vya kila namna, kuvaa nywele hizi bandia, hivi viatu virefu, suruali kwa wanawake. Suruali ni vazi la mwanaume, hamna kitu kinachoitwa suruali za wanawake. Huo ni udanganyifu na hila za mwovu shetani ili kuwapata wanawake wengi ili waende kuzimu.
Kwa hiyo ujumbe huu ukawe onyo kwenu na Mungu awasaidie mbadilike na mfunguliwe, ili kazi yako au huduma yako au kumtumikia kwako Mungu kusiwe bure, kwa sababu kama nilivyosema huo mstari ambao hawa watu watamwambia Yesu, "Bwana, Bwana, tulifanya hichi kwa jina lako na hichi kwa jina lako," lakini bado Yesu akawakataa. Kwa hiyo inamaanisha kazi yako, kumtumikia kwako Mungu, kuleta nafsi kwa Yesu, sio kigezo cha wewe kuingia mbinguni. Mbinguni unaingia kwa kutii neno la Mungu na utakatifu. Amina.